Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni kujidhihirisha zaidi, zaidi, zaidi. Nifahamu, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nifahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayompendeza zaidi, zaidi, zaidi. Nifahamu, nifahamu nijue, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu zaidi, nifahamu, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nifahamu Yesu, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimjue na nizidi kumfahamu. Wacha hata tunapoendelea na neno la Mungu ukaweza kupenda sana kumjua Mungu huyu, maana nitamalizia na kukueleza faida za kumjua Mungu. Kukosa tu kujua matendo yake, kukosa kujua tu yeye hutendea watu, lakini uwe ya kwamba unamjua yeye mwenyewe. Kama vile nimesema, watu wengi wanajua matendo ya Mungu, wanamuomba Mungu. Paulo wakati mmoja alipotembea kule Athens, alikuwa anangoja Silas and Timothy, na akiwa huko anawangoja wampate pale Athens ndio waende kuhubiri mahali pengine. Alipata nafasi ya kuzunguka tauni ile, na Biblia inasema ya kwamba Paulo anasema wakati aliingia kuhubiria hao watu wa Athens, anawaambia, nilipokuwa nikizunguka kwenye tauni yenu niliona mko mpaka na miungu mmejitengenezea ambayo inaitwa Mungu tusiyemjua. Yaani walikuwa na miungu.
Kuna Mungu wa aina hii, Mungu wa Dagon, Mungu wa Baali, Ashera na zile zingine zote. Lakini katikati ya zile miungu kuna mwingine ambao walikuwa wamejenga tu, wametengeneza, lakini wamesema huyu ni Mungu mwenye hatujui, we don't know anything about him, lakini waliendelea pia kumwabudu. Ikaonyesha kwamba ama hilo jambo linanifundisha tuna watu ambao wanaweza kuwa hata wanamwabudu Mungu huyu wasiyemjua. Kuna watu ambao hutegemea kupata na kupokea kutoka kwa Mungu huyu ambaye hawamjui. Unajua, katika taifa letu la Kenya tuko na rais, we have a president, William Ruto, na utapata katika vijiji vingine ambako ni mashinani sana sana sana, hata hawajui ya kwamba president anaitwa nani, hata hawajui roles za president, lakini kwa sababu they are citizens wa taifa letu la Kenya, wanaendelea tu kupata zile services ambayo serikali inapaswa kutoa kwa wananchi wake. Na yawezekana katika maisha ya kiroho wewe uko tu katika nyumba ya Mungu, katika tu ufalme huu, no Ngai ũcio ama huyo Mungu ambaye wewe uko katika ufalme wake haumjui na haumfahamu. Tutaangalia mambo ama characteristics nyingi sana zinazomhusiana na Mungu, na kabla hiyo lazima tukubaliane ya kwamba kuna Mungu anayeishi. Kuna Mungu mbinguni anayeishi. Na actually Biblia inasema katika Hebrews chapter 11 verse 6 ya kwamba yeyote anayekuja kwake Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu anaishi, na sio kuishi tu, lakini ya kwamba huwalipa na mambo mazuri wao wanaomtafuta kwa haki ama kwa bidii. That everyone who comes to him must first believe that God exists and that he is a rewarder of those who seek him diligently. Kwa hivyo tunaamini tumekuja mahali hapa because we know that there is a God in heaven who exists. There is a God in heaven who answers our prayers. There is a God in heaven who provides by his name Jehovah Jireh. There is a God in heaven who heals by his name Jehovah Rapha. There is a God who provides peace by his name Jehovah Shalom, the Prince of Peace. Lakini sasa tunaweza kumjua tu kwa majina. Unaweza, kuna kitu chairman huwa anani encourage nacho sana. Chairman wetu wa development, Baba Monica, and I really commend for that. Wakati mwingi ananiambia, unajua pastor, mimi ninakujua na najua vile tumekaa nawe, nimejua yale mambo ambayo hautaki, na ninapenda sana kukusikiza na ninasikia lile lengo lenye uko nalo. Na sasa yeye huwa anani encourage na kuniambia baada ya kusikiza kile unahitaji na kile kiko kwa mawazo yako, ndio huwa ninafanya bidii at least tusikukasirishe na kufanya kile ambacho wewe hautaki. Mwathani arogocwo. So tunaweza kuwa kumuita Mungu kwa jina lakini hatumfahamu. There is that knowledge, ile ufahamu wa ndani kumjua Mungu huyu ni nani. Tumekubaliana kwamba Mungu anaishi, hautoi sawa. Na jambo lingine, wewe uliishi kwa sababu Mungu alikuumba, na chochote kinachoishi duniani kina exist kwa sababu yeye alifanya kiweze kuishi. Biblia inasema katika Yohana 1 kwamba pale mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa Mungu, naye alikuwa kwa Mungu, mambo kama yale yote, na inamaliza kusema kwamba na hakuna chochote kilichoumbwa pasipo yeye. So everything that was created kiliumbwa kwa sababu yeye aliumba. Everything you know that was created kiliumbwa kwa sababu Mungu mwenyewe aliweza kuumba. Sasa kuna mambo tunayo sasa, kwa sababu Mungu yuko na sisi ni wanadamu, wakati mwingine tunaona ni kama tuna ule ukuu wa karibu kumtoshana naye Mwenyezi Mungu. Ama kuna mambo mawili huwa yanafanyika ili mwanadamu akose kumfahamu Mungu ama akose kumweka Mungu katika his right position as to where God should be kept. Unapata tunashindwa kumweka mahali pale. Mambo mawili ambayo hufanyika ndio sisi wanadamu tunamtoa Mungu katika nafasi yake na kumweka mahali pasipofaa. Jambo la kwanza linalofanyika ni wakati ambapo wanadamu Wanajiona ya kwamba wameinuliwa, wametukuka sana, na kwa sababu ni tofauti na viumbe vingine vyote, ng'ombe na nyani na kila mnyama mwingine, tunaona ya kwamba ni kama tumemkaribia Mungu hivi kwamba tunaona ni kama Mungu ni tuko tu pamoja na level moja na yeye. Kuna watu ambao wamefika kiwango kile na kumwona Mungu ya kwamba ni sawa tu na mtu mwingine yote, ama kama na rais ama mfalme wa England, ama anatoshana tu na mtu mwingine yeyote. So tunapokuwa katika nafasi ile ya kuingiwa na kiburi cha kujiinua, we may mistake na kumleta Mungu katika position isiyo yake. Jambo lingine linalosababisha kando na sisi kujiinua ni ile hali ya kufikiria Mungu ni mwanadamu wa aina yoyote aliye kiwango cha juu kuliko wanadamu wengine, maybe kama president, kama vile nimesema, kama Prince Charles ama hivyo, ama Donald Trump. Na tunapomfikiria Mungu kwa kiwango hicho, huwa tunamleta chini sana na kumweka kiwango cha mwanadamu. Mwathani agocwo. So tunapojiinua sana ama tunapowainua wanadamu wenzetu sana, tunashindwa kupata nafasi yake Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo neno la siku ya leo ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, anahitaji tukaweza kumjua. Then I will wind up na kutuelezea sisi sote benefits ambazo tunapata wakati tunamjua Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ambalo linafanya Mungu tofauti na sisi wanadamu, na unajua alituumba kwa mfano wake. Kwanza hiyo inafanya watu wawe na kiburi wasipoelezewa kwa njia inayofaa. Na kuna andiko linasema ya kwamba nyinyi ni miungu, sisi ni miungu. Watu wasipo kupata ufunuo wa lile neno, wanaweza kukaa vile Mungu ama kumdunisha Mungu na kuona kama Mungu ni mwanadamu tu, ni rafiki tu, ni mtu tu mwenye unaweza ambia chochote. Hata kuna watu wanamtukana Mungu na kwa sababu hawajui tofauti ya Mungu na mwanadamu. Jambo la kwanza, ama hizi attributes zake Mwenyezi Mungu zitatusaidia kumwelewa Mungu kwa njia nyingine tofauti na tuweze kuweka tofauti ya Mungu na mwanadamu. Jambo la kwanza ambalo linamfanya Mungu kuwa na utofauti na wanadamu, and now I'm giving these points, ni kwamba our God is omniscient. Hallelujah. Kuna kitu kinaitwa ya omniscience, ya kwamba Mungu wetu anajua kila kitu. Everything, he knows everything. Anajua kila kitu. Na mwanadamu, hakuna mwanadamu anayejua kila kitu. Hata yule mwenye hekima kiasi gani, gutire mundu ui maundu mothe. Paulo anasema ya kwamba tunafahamu tu kwa kiasi, lakini Yesu atakapofunuliwa tutakuwa na uwezo wa kuona kabisa na kufahamu zaidi. So we do not understand everything. Lakini kitu moja kinacho set the difference between Mungu na sisi ni kwamba Mungu anajua chochote. Tunaweza soma hiyo attribute katika Isaiah chapter 48, Isaiah 48 verse 3. Nina mambo kama 6 ama 7, ni mengi kiasi lakini nitayamaliza within time. Isaiah 48 mstari wa 30 na mstari wa 3 inasema ya kwamba I foretold the former things long ago. My mouth announced them and I made them known. Then suddenly I acted and then came to pass. For I knew how stubborn. Okay, verse 3 is enough. Mungu anasema kabla hata ya dunia kuumbwa, mimi nilijua kila kitu kitakachokuwekwa duniani. Baadaye muda ulipofika, nikasababisha kile kitu nilikuwa najua kitakuwa kiweze sasa kuonekana. Yani I foreknew everything. Mungu, kwa sababu Mungu anajua kila kitu. Sasa hizi sisi tukitaka kujua mambo yaliyofanyika miaka 1000 iliyopita, we need to study history. Na tueleze kulikuwa na watu walikuwa wanakaa hivi, kuna watu walikuwa wanakaa hivi, kuna watu walikuwa wanakaa hivi. Hata wale ambao walipenda historia sana, zile process ya evolution na kuambiwa kuna mwanadamu alikuwa anakaa. Okay, we don't believe in such things, lakini ni vizuri tu kwa wanafunzi kujua kwamba Usiseme ati you don't believe in such, utaanguka labda kama ni mtihani. Lakini sisi tunaamini Mungu alituumba. But now you see, ili tuweze kufahamu yale mambo yaliyofanyika miaka hata 100 ambayo ilipita, lazima tusome historia ama tuelezwe na watu waliokuwa wanaishi wakati ule. Lakini Mungu hata kabla ya dunia kuumbwa alijua ya kwamba zile vitu zote zitakuweko. Amen. Wewe unajua sasa ndio tuende tukiona Mungu ni mkubwa kutushinda. Wewe unajua mambo ngapi dunia hii? Wewe maũndũ maigana? Yani mambo yale wewe unajua ni machache sana. Praise God. Sijui kama tunaelewana. Yale mambo wewe unajua ndio uone kweli hatufai kulingana na Mungu, yeye halinganishwi kamwe. Hakuna mwanadamu aliye na ufahamu unaotoshana na wa Mungu. In fact, Biblia inasema ya kwamba hekima ya mwanadamu ndio upumbavu kwake Mwenyezi Mungu. Yes. Yani uria mwathani agĩka ũndũ na uge atĩ kaũndũ kau nĩ kaũndũ gatarĩ ka ũũgĩ ndeka. Yani nimefanya jambo lisilo la hekima. Sasa hiyo ni wakati sisi tumepiganisha mawazo na tunasema wale watu wenye hekima toro tuko na ũũgĩ mũnene. Unafika mahali unapata miamba, rocks zimetegwa na zina river badala river iwe upande ule wa juu, river inapitia huku kama hapa kwa ceiling ikienda hivi. Ziko vitu kama hizo. Hekima ya mwanadamu. Na hiyo maji haimwagiki chini, ina flow kwa hiyo river. I have seen with my own eyes. Wametengeneza hivyo. So hii hekima ilitumika ndio maji badala, mnaelewa kile ninasema? Roe mto hauko huko juu ya mabati, uko kama hapa kwa ceiling imehang, a hanging river. So ile hekima inatumika kwa njia ile, Mungu akiona anaona hii ni upumbavu. Na sisi tunashangaa kwani mtu alipewa hekima kiasi gani na Mungu. God knows everything. Anajua your future, anajua kila kitakufanyikia kesho, anajua maisha yako itaenda hadi wapi, anajua miaka 5 inayokuja utakuwa wapi, anajua kila kitu kukuhusu na kuhusu dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 147 verse 4, bado supporting scripture ya kutukumbusha Mungu anajua kila kitu. 147 verse 4. He determines the number of the stars and calls them each by name. Sijui kama hapa kuna mwanafunzi wa geography atueleze kuna kuanga nyota ngapi? Stars huwa unaeleza zinakuwa ngapi? Yes? Ha? Wanafunzi ambao mko shule na wenye mmetoka shule juzi. How many stars are there? Maybe in the, where are they even, where do they even live? Ziko wapi hizo? That's okay. Ni ngapi? Nasema there are about 6 billion. Right? Ni ngapi? Bilioni ngapi? Hey. Grace. How many stars are there? Eh? Sawa. Let's assume ziko 6 billion. 6 billion nyota. Na unajua nyota, anyway, I don't want to go so much into that. Lakini nyota, kuna ukifanya study ya nyota inasemekana kuna wakati nyota zingine zinafika zinaanza kutupa sparks kudha ogodhade. Na wakati zinatupa sparks, sparks zingine za nyota ni kubwa kama vile dunia inatoshana. Tijata. Kuna nyota ambayo ni kubwa kama hii dunia ikiwa imeunganishwa zaidi ya mara 100. Is that true? Wale wanafanya soma geography? Yes. Kama hii dunia ikiwa nzima imeunganishwa, kuna nyota ambazo ziko na ile size. Sasa ukishangaa zinakaa wapi? Zinashikiliwa na nini? Na wakati ambapo zinatupa zile sparks, wakati mwingine inatupa spark kama inatoshana kama hii dunia. So unashindwa inaenda wapi? Anyway, sasa hizo nyota zote kama ni 6 billion, Mungu anazijua zote kwa majina. He knows everything.
Njata ĩno ĩtagwo Wanjikũ, ĩno ĩtagwo Wambũi, ĩno ĩtagwo Kamau, ĩno ĩtagwo Mwangi. Anajua nyota hizo. Na wewe uko na kondoo labda hata kama ni nyingi sana 20, na unajua tatu tu kwa majina. Na neboli, eh? 200 billion. Sikiza, nyota kubwa ziko 200 billion, sio 6 billion. 200 billion. Nyota zile ziko. Na yeye anajua kila nyota kwa jina. Sasa achana na nyota, kuja kwa wanadamu. Anatujua sisi wote dunia mzima, wale wako China, wale wako India, wale wako mpaka na majina ingine, hata ukiambiwa uandike, yeye anajua kupronounce yale majina. God knows everything. Wewe unajua tu majirani. Na mkiwachana miaka 2 mnakumbuka, unamuuliza wewe ulikuwa unaitwa nani? Umemsahau. Lakini Mungu anajua kila kitu. Hallelujah. God knows everything. Hatutoshani na yeye na hata hatukaribii kutoshana na yeye. Anasema sasa wacha wewe, wacha jina sasa. Nywele zile ziko kwa kichwa chako, tunasema kwamba anajua hesabu za nywele yako. Sasa zile nywele uko nazo anajua ni ngapi. Zile niko nazo watu wote dunia mzima anajua kucount, amecount nywele anajua 1 2 3 4 5 zote anajua ni ngapi. That's what the Bible says. Tunaanza kumwona Mungu kwa njia nyingine. Praise God. Yeye anajua kila kitu. Mpaka yale mambo ambayo hatujawahi fikiria. Anajua dhahabu ziko ngapi. Anajua nyasi ziko ngapi duniani. Ni mali yake. We cannot compare ourselves na huyu Mungu. Mungu wetu ni mkuu sana. Hallelujah. Jambo la pili ni kwamba Mungu wetu ni omnipotent. Tunasema anaweza kila kitu. Anaweza kila kitu. Wewe maũndũ marĩa ũngĩhota nĩ matare. The things you know are limited. Very few in fact. Lakini yeye anaweza kila kitu. Tukisoma katika Psalm, the same Psalm ambayo tumesoma 147, tusome verse 5. Zaburi 147 verse 5 inasema ya kwamba great is our Lord and mighty in power. His understanding has no limit. Mungu huyu ako na nguvu na uwezo na hata ufahamu wake hauna kipimo. Ngai nĩahotaga maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Hata lile ambalo tunaona ni gumu. Biblia inasema katika Mark chapter 10 verse 27, mambo mengine ni magumu kwa wanadamu, but with God all things are possible. Hata yale ambao Mama Kiari nimesikia umesema that you believe your health will be okay now that you are in this place. Mungu wetu anaweza yote. Hallelujah. Our God is able. Anaweza mambo yote. Huyu Mungu anaweza kila kitu. Hilo jambo ambalo labda mbele yako unaona kama ni mlima kubwa haiwezi kukuondokea, inaonekana kubwa na kwamba haiwezekani kwa macho yako mwenyewe, lakini kwake Mwenyezi Mungu mambo yote, he is an omnipotent God. Yeye anaweza na atakuwezea. In Jesus name. Tunaimba tunasema kwamba unaweza yote, unaweza yote, kile ninachojua ukiamrisha vinatimilika. Unaweza yote, unaweza yote, kile ninachojua ukiamrisha vinatimilika. Anaweza kila kitu.
Hata hiyo hali ambayo ni ngumu. In fact, I believe hata kwa sababu hiyo kijana ambaye ameletwa mahali hapa, whatever situation is, mimi ninaweza shindwa, sisi tunaweza shindwa, lakini mbele zake Mwenyezi Mungu everything is possible. Na itawezekana hata kwetu kila mmoja. Yale mambo tunamwaminia huyu Mungu ana uwezo na atatuwezea katika jina la Yesu Kristo. Yeye ana uwezo. Jambo hilo lingine linafanya Mungu awe na utofauti na mwanadamu is his omnipresence, ya kwamba ako kila mahali, dakika yoyote, wakati wowote. Saizi yuko hapa na yuko kila mahali pengine katika dunia, chini ya maji. Daudi anamwambia kwamba hata nikiekewa kitanda kule kuzimu, bado nitakupata mahali pale, na hakuna mahali ninaweza kuenenda nijifiche, because everywhere I go Lord will be there. Sasa wewe unaweza kuwa mahali hapa yani unaweza kuwa mahali ngapi mara moja? Ni hapa tu. Ukitoka hapa uende nyumbani, hauko hapa. Unajua hata wale watu watatia nguvu kusema kwamba mwende kupeleka salamu kwa kanisa, hatuko pamoja kimwili lakini kiroho. Hiyo hakuna kitu kama hiyo. Kama hauko hapa, wacha kusema tuko pamoja kiroho. Hiyo ni maneno tu ya kujitia nguvu. Msalimie kanisa, mwambie tuko pamoja kimwili lakini roho zimefunganishwa. Hakuna, there is nothing like that. You are not omnipresent. Uko nyumbani, uko kazi, umeenda safari, uko kwa shamba na sisi tuko ushirika. Wacha kutudanganya tuko pamoja. Bwana asifiwe sana. You are not omnipresent, and that's the difference between mwanadamu na Mungu. Nimekuwa asubuhi maoine nifanya mambo zingine. Kwa nini sikuwa hapa bado nikiongoza ibada ya worship na praises ama maombi? Because I'm not omnipresent. Hallelujah. Lakini our God is. Biblia inasema katika Jeremiah 23 verse 23. Jeremiah 23 verse 23 inasema this is powerful. And this is God himself giving a testimony yake yeye mwenyewe. Anasema hivi: Am I only God nearby, declares the Lord, and not God far away, who can hide in sacred places so that I cannot see them, declares the Lord. Do not I fill heaven and earth, declares the Lord. Baba Sam, tusomee hiyo kwa Kikuyu ama Kiswahili, ile lugha uko nayo karibu. Jeremiah 23:23.
Inasema hivi: Je, mimi ni Mungu aliyeko hapa karibu tu? Bwana asema, wala si Mungu aliyeko pia mbali. Tuendelee.
Yeah, soma the whole verse.
Nimesoma tu.
10:24.
Okay. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri ili nisiweze kumwona? Bwana asema. Je, mimi sikuijaza mbingu na nchi? Bwana asema.
Aha. Bwana asifiwe sana. He fills the earth. Hata kwa maji yeye yuko huko. Unajua shetani sio omnipresent. Ni moyo huo. Shetani, Biblia inasema kwamba shetani huzunguka zunguka kama simba akitafuta mtu wa kumaliza ama kurarua. Lakini shetani sio omnipresent. Kila anafanya anatuma agents, mapepo ndio na yeye mwenyewe anazunguka zunguka huko kwenye anga. Lakini shetani sio omnipresent. Mungu ndiye ako kila mahali at the same time. This is amazing. Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kuwa hapa na bado uko mahali pengine na uko mahali pengine na uko mahali pengine? It is only possible with God. Lakini si kwa mwanadamu. Hallelujah. Shetani huzunguka, anakuja hapa anasumbua, anatusumbua kidogo, anaenda huko Kemende anasumbua tu kidogo, anaenda Mai Mahiu anasumbua tu kidogo. Kazi yake ndiyo kurandaranda, kuzunguka zunguka. Yeye hayuko kila mahali. Bwana asifiwe. Hata sometimes wakati tunakemea shetani ni vizuri kujua kama ako. Wakati mwingine tunamwambia shetani, tunajua unasikia, labda sometimes hayuko hapo. And especially when the presence of God iko mahali hapo, yeye hawezi karibia. Akiona moto imewaka anatoroka.
Watoto wanatuambia shetani huyo anainama, anainuka, anaona moto, anatoroka. Hata hao wanajua anatorokanga, anatoka mahali. Hayuko hapo throughout. Hallelujah. Sasa tunaambiwa, neno linatuambia kwamba resist the devil and he will flee. Ukikataana na yeye atatoroka. Hawezi toroka and at the same time hapo pale pamoja na wewe. Atatoroka aende mahali pengine penye anakaribishwa. So isikuwe kwako. Na tulielezwa sio vizuri tunafukuza mapepo na kusema tumafukuza huko kwa jangwani. Kuna watu wanakaa jangwani. Tusiambie ati huko baharini, kuna watu wanakaa Kisumu na Mombasa karibu na bahari. So tutakuja kufundisha mambo ya inaitwa demonology ama elimu ya mapepo, ndio tujue ukifukuza pepo unaiambia iende wapi. Ndio hata wakati itafika mahali uiambie pepo toka, ikubali kutoka, ikuulize naenda wapi. Siambie ati uko jangwani ama kuzimu ama wapi. Wakati wa mapepo kwenda kuzimu haijafika. So ukiambia ende kuzimu, najua huyu hajui kitu, nitakaa hapa. We need to understand. Hallelujah. Na pia usiambie unajua Turkana ni jangwani, si ndio? Na kuna watu wanaishi huko. So our God is omnipresent. Ngai egũkũ thaa ici wainũka nĩ ũgũkora e gwaku, na ti gũteng'era egũteng'era ũmũkore kuo. Hata saa hizi yuko huko huyu. Sasa hiyo ndio inatuonesha tofauti ya sisi na Mwenyezi Mungu. In fact, yuko mpaka katika hiyo hali ambayo unaona kana kwamba Mungu hayuko hapo. Even in that situation, that condition, that everything that you think about, God is there. Amen. Hata wale mtakuwa hapa, hakuna watu wataenda jehanamu, naamini Mungu hivyo. Amen. Lakini wale wataenda bado wataenda na wapate Mungu ako huko, mkichomeka ako tu hapo. Because he is everywhere. Haya. Hebu endelea ukitafakari na hasa kuona ukuu wa Mungu. By the way, unajua nyota ngapi? Stars unajua ngapi? Sio zile ziko kwa gazeti ya Capricorn na nini. Hizo kwanza hata hazifai kusomwa na Wakristo. Unajua hiyo sio mambo ya ni mambo ya kiroho na sio Wakristo. Na kuna watu wanakuwa addicted kila siku lazima ukimbia ati star yangu inaniambia nini leo? Mimi nilizaliwa mwezi wa 7, inaniambia nitakuwa na bahati. Hiyo ni pamoja na waabudu sanamu. Imekatazwa kwa Biblia. Do not consult mediums and astrologists. Okay. Jambo lingine linasababisha Mungu awe tofauti na mwanadamu. Hii usijali na hii terminology. Nasema kwamba God is omnibenevolence. Ni kusema omnibenevolence, Mungu anapenda kila mtu na kila kitu ambacho yeye aliumba. Unajua, pamoja na kwamba Mungu shetani anaharibu kazi ya Mungu. Do you know that God loves Satan? Anampenda. Na hata atamchoma akimpenda tu. Hata wale Mungu atatupa kwa bahari ya moto kuchomeka kule jehanamu, akamashina amendete tu. Anasema mzazi hupunish mtoto kwa sababu anampenda. Si ni kweli? Anyway, John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son. Ndiyo yeyote anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu anapenda. Wewe unapenda watu wangapi? Ikiwa tu hapa kanisani kuna maadui wengine upendi, kuna watu wengine upendi, na hata hatujafika 100 hapa, lakini unaweza hesabu useme fulani tutiguithanagia, fulani sisikiangi kama nampenda, fulani nampenda lakini kidogo. Lakini Mungu anatupenda mpaka wenye dhambi, walevi, wale ambao bado hata wachawi wenye wanasumbua watu usiku wakizunguka kila mahali, wauaji, Mungu anawapenda. Upendo mmoja na ule anakupenda. The only difference ni kwamba hapendi yale mambo wanayoyafanya, lakini wao anawapenda.
Mwathani arogocwo. Hiyo inasababisha Mungu wetu awe tofauti na sisi wanadamu. Wewe kuna watu haupendi. Ona itangĩkũria kũrĩ andũ ũiguaga roho yako ni kama inawachukia. Hata tukisema saa hizi tuanze kuombeana hapa, utaje kila mtu. Kuna mtu utaruka, maana utataka kumwombea maana humpendi. Utaruka utasema naombea fulani, naombea elder, naombea deacon, ufike kwangu unipendi, uniruke uende pale. Najua kuna watu tu wako hivyo. Na situjaribu hata anyway, hatuwezi kuwa kama Mungu. Na hiyo inaonyesha tofauti kati ya Mungu na mwanadamu. God loves everybody. God loves everything he created. In fact, the Bible says that God created and saw that it was good. And the following day he created something else and he saw that it was good. And the following day he created something else and he saw that it was good and pleasing to his eyes. Praise God. Yeye anakupenda upendo sawa na ule anapenda bishop fulani, upendo sawa na ule anapenda street boy mwenye ako kule chokora, mwenye ukiona anakuja kuomba shilingi 10 unatoroka. Mungu anawapenda na upendo sawa. Hakuna mtu anapendwa na Mungu kuliko mwingine. Mwathani arogocwo. Na hata usiwahi kuona labda Mungu anakufanyia mambo mazuri unasema, oh Mungu ninajua unanipenda kuliko fulani. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu hakupendi kuliko fulani. Anatupenda sisi sote na upendo mmoja. Mwathani arogocwo. Tofauti yetu na Mungu ni kwamba wewe humpenda mtu mzuri yule ambaye anakufanyia mambo mazuri, upendo wake kwako ni uko juu juu kidogo. Huyu nikisota nimwambie nahitaji 1000, huwa ananitumia na na doraga, ananiachia tu anidai. Sasa huyo upendo inarudi, lakini siku yenye hiyo hata hiyo 1000 itakosekana, utasikia upendo imeshuka kwake. Lakini Mungu hata tunapomfanyia mabaya, his love to us remains constant. Hallelujah. Upendo wake ni wa ajabu. Hilo jambo lingine ni kwamba our God is eternal. Naenda kumaliza. Mungu wetu ni eternal. Tuseme kwamba yeye aliishi. Hapa unajua mali, unajua nani anajua miaka ya Mungu? Aliishi kabla. Kuna siku niliona argument, ilikuwa discussion ya atheist na Mkristo mmoja akaulizwa swali na nikafurahia sana vile alijibu. Maana aliulizwa huyu mchungaji aliulizwa na huyu atheist. Akaambiwa, nataka unielezee, now that you say that God exists. Sasa vile unasema Mungu anaishi, nataka unielezee alianza kuishi wakati gani? Yeye akamwambia Mungu mwenyewe ndiyo mwenye aliumba hata wakati. So kabla wakati ujeumbwa, yeye alikuwa anaishi. Aha. Si Mungu alimpatia hekima ya kujibu hiyo swali? Yeah, even before this time was created. Unajua kuna siku dunia ilikuwa ni saa 1 ama dakika 001, mwaka 001. Wacha sasa tuko 2025. Yaani ilikuwa pale everything was new. Hakuna, but before kila kitu ilikuwa 001 and 001 001 kila kitu. Mungu bado huko mbele, kabla ya everything was created, yeye alikuweko. Na bado sisi tutafika mahali mwanadamu ni mortal, lakini Mungu ni immortal. Ya kwamba yeye hakufi, lakini sisi kama wanadamu tutafika mahali tutasema ya kwamba nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ni First Timothy ama second chapter 4 verse 7. Tutaisema na itasemwa. Bwana asifiwe. Unajua watu hawapendi kusikia hiyo. Lakini ukweli ni kwamba hautaishi milele na milele. Mungu ameishi milele kuanzia hapa kurudi huko nyuma, Mungu ameishi milele yote. Na kuanzia hapa kwenda mbele, Mungu ataishi milele yote. He is eternal. Hiyo inaonyesha tofauti nyingine ya mwanadamu na Mungu. Tunaimba wimbo tuseme kwamba Elohim eternal one, Elohim, you never Elohim eternal one, yeye anaishi milele na milele. Unajua mpendwa, Mwathani arogocwo, milele ti miaka 100, milele sio miaka 1000, milele si miaka milioni 1, milele ni miaka yenye hakuna miaka haihesabiki. Forever. He has been there tangu miaka ianze, na atakuwa mpaka miaka wakati itakuisha, bei ataendelea tu kuisha hata kama miaka imeisha. Andũ arĩa maigananagia na Ngai, wale watu wanajitoshanisha na Mungu hawamjui Mungu. Kuna mambo mengine mengi. God is holy, hatuna muda wa kuiangalia. And God is immutable. Kusema yeye habadiliki badiliki. Wanadamu ni kigeugeu. Wanadamu ni vigeugeu, yani wanabadilika. Hata mimi na wewe. Bwana asifiwe. Kaĩ mũnogire nĩ ndeto cia Ngai? Yes, unaona mwanadamu hubadilika, lakini Mungu hawezi. Leo hii, kesho tunaweza amkia na ujiulize, huyu no Pastor Paul, huyu bado ni mchungaji? Ama niulize huyu ni baba fulani, huyu ni mama nani? Ohana huyo, urauga wao. Amebadilika. Na tunaweza badilika positively ama negatively. Lakini Mungu habadiliki na hataibadilika. Kukiwa jua anabaki kuwa Mungu. Wakati uko kwa shida anabaki kuwa Mungu. Wakati mauaji yamezidi Kenya anabaki kuwa Mungu. Na hakuna siku kutafanyika campaign Mungu aseme next year nataka sasa kutakuwa vifo mnichague tena. Hakuna kũraganwo kwage kũraganwo, God remains God and he will never change. Ona wagĩrwo hata akikukosea chochote ulale njaa, utalala njaa akiwa Mungu. Na hiyo njaa, hiyo season ipite ya kubariki, uendelee pia na hata kubariki wengine bado akiwa Mungu. Siku ya leo wale ambao nilikuwa I don't know tuko live, lakini tumekuwa kwa ministry mahali pengine, katika hali yoyote Mungu anabaki kuwa Mungu. Hakuna jambo linabadilisha Mungu kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndagacenjia, hatabadilika. Usingoje Mungu abadilika. Tulichagua president mzuri, mwombaji, hata akienda kwa cabinet anaambia let us pray, anasimama mbele ya watu analia kwa sababu ya kuweza na ushindi na uwezo wa Mungu. Leo hii kwa sababu mwanadamu, yes, mtu anakuahidi, hata watu waahidiana sitakuacha, wanaambiana oh, hata kuna zile huwa zinasema kwa harusi, zile vows, in what and in what, For richer, for poorer, in sickness, in health. Alafu baadaye kidogo, kwa sababu wanadamu hubadilika, zile vows zote, hata kama wameimbiwa na yule is it Paul ama who sang ya kwamba the vows goes unbroken. Okay, hiyo niliimba kwa harusi yangu ndio sababu naikumbuka. So huwa zinavunjika zile nadhiri. Mwanadamu hubadilika. Asubuhi mtu unaweza kumsindikiza ama ninaweza kusindikiza na my wife. Nenda namwambia bye, nitakuja. Jioni ninakuja hata sitaki kumuona ama hataki kuniona. Bwana asifiwe. Tondu mundu nani acenjagia. So hata kama kuna mtu alikuahidi mambo mengi mazuri akafika mahali akabadilika, understand ya kwamba yeye siyo Mungu. Lakini kama Mungu amekuahidi, hata ikichelewa, yeye habadilikangi. Lazima atatimiza, maana he never change. He remains God. Amen. Wacha tu tufikishe hizo hapo. Kwa upesi, benefit za kumjua Mungu. Benefit number 1, unapomjua Mungu utakuwa na hofu. You will revere God. Utamuogopa Mungu.
Maana utaona ni kweli Ngai niĩ ndirĩ wa rika rĩaku, ndũrĩ wa rika rĩakwa. Kuna mchungaji napenda sana wakati anaomba maombi yake huwa anasema kwamba God, you have no equal, you have no rival. Hakuna, we hauna age mate. Na ni ukweli, Mungu hana yetu. So tunapojua Mungu si wa rika yetu, sio wa level yetu, sio wa kiwango cha mwanadamu yeyote, tutamuogopa na kumhofu na kutetemeka mbele zake. Jambo la pili, faida ya pili ni kwamba you will have confidence hata unapoenda kumwabudu. Unajua, ukienda kuabudu Mungu na ujui hasa anaishi, anakaaje, ni nani huyu, ana uwezo gani, hautakuwa na ule ujasiri wa kwenda hata kumwabudu. But now that we understand his greatness, inatupatia ile ability hata kuinama mbele zake kwa unyenyekevu, tukijua kwamba huyu tunayemwabudu kwa kweli ndiye anafaa kuabudiwa na sio kingine chochote. Jambo la tatu ni kwamba utaweza yale mambo kwa sababu umejua his omnipotence, uzuri au uwezo wake, utaweza kumpatia yale mambo ambayo yamekushinda wewe. Na anasema mizigo yote mizito kwenu mniletee, maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Ukishamfahamu huyu Mungu, utajua kabisa kwamba utakuwa na uwezo wa kumpatia ile mizigo ambayo kwako imekuwa mizito katika jina la Yesu. Na jambo la mwisho ni kwamba ukishamjua Mungu na ujue yeye ni nani, utajaribu uwezavyo kuishi maisha ya utakatifu. Ukijua kwamba kila mahali, unajua, may you understand this, that God is everywhere you are. Hata usiku katikati, wakati sisi wengine tumelala na kunanyesha kamvua, hata kukipigwa nduru huwezi toka nje, Mungu ako na wewe na anaona kwenye uko, kwenye unaenda, kwenye unakimbia. Dige, niache hiyo maneno. Yeye anaona. Na tukishafahamu hivyo, tutakuwa na uwezo wa kukaa tukimhofu ya kwamba Mungu, hata hapa nilipo bado unaniona, hata usiku wa manane bado unaniona, wakati kila mwanadamu hanioni bado unaniona, wakati niko mbali sana na watu ambao hawanijui, Mungu bado unaniona. Na kwa hivyo itakusaidia hata kuishi maisha ya kumhofu Mungu na kukaa maisha ya utauwa. Mwathani arogocwo. Unajua hata wakati uko kwa karumu kako tu peke yako pale ndani, yeye anakuona, ako tu hapo anakuona. Sasa tukijua hivyo, tutaweza kukaa kwa kumuogopa na siku zote kutamani kukaa maisha ya utakatifu na utauwa. Wacheni tumfahamu huyu Mungu na tusijue matendo yake tu, lakini let us do all we can kuweza kuelewa ukuu wake katika jina la Yesu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimjue wokovu wake kamili. Zaidi ili zaidi nifahamu, unijue pendo lake. Tusimame kwa miguu yetu. Itakuwa ni vizuri ukimweleza Mungu akusaidie kumfahamu na kuishi maisha ya kumhofu na kumtetemekea mbele zake, maana tumejua ukuu wake Mwenyezi Mungu, na sio matendo yake pekee tunayoyajua, Lakini tumeelewa yeye si kama mwanadamu. Yale mambo yanayowashinda wanadamu yeye anatuwezea. Yale mambo tusiyoyajua yeye anajua. Anasema niite, katika Yeremia 33 mstari wa 3, ya kwamba niite, nitakuonyesha mambo, nitakuitika na kuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Hata yale mambo unashindwa majibu, unashindwa kuyafahamu, yeye anajua. Na ukimuita anasema ya kwamba atakuonyesha yale mambo makubwa usiyoyajua na usiyoyafahamu. Ambia tu Mungu kwa dakika moja akusaidie ukaweza kumfahamu, ukajua tu sio njia zake pekee, lakini ukajua, ukamjua yeye anapenda nini, anapenda nini katika maisha yako, ni nini hiki anapendezwa nacho, ili ukaweza kukaa kama vile inavyofaa katika jina la Yesu. We thank you, Lord. May you help us to know you more. Help us, mighty God, to come to your knowledge. As your servant Paul said, anataka mjue Kristo na nguvu zilizomleta kutoka mautini. It is my desire this afternoon to know you more. And Father Lord, even to understand this power of resurrection that brought you back to life after death. We thank you, Lord, as you take us through this journey of knowing you more and more. We have received, Father Lord, your knowledge through your word that has been ministered to us today. My prayer is that you will help us, God, to continue understanding your greatness so that we can live in holiness and in your fear and reverence in the mighty name of Jesus. May you help me to fear you more. May you help me to love you more. May you help me to love, Father Lord, to live a life of purity and righteousness and holiness. You are the only one who is able to help me in this cause in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Wewe ni Mungu mkuu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Thank you, Jesus. Wewe haufananishwi, ndio tumesema. Wewe hautoshani mwanadamu. Wewe Bwana unashikilia bahari zote, hata dunia. Bwana, ulimuuliza Ayubu kama anajua mahali jua huwa linalala, ukamuuliza kama anajua rangi ya blanketi ya jua, ukamuuliza kama anajua mama ya jua na mwezi na nyota. Wewe Bwana ulizifanya zote hizo. Bwana, ni nini hiyo kitakacholinganishwa na wewe? You got no comparison, our God. Haufananishwi, hautoshani na yeyote, hautoshani na chochote. Peke yako unatawala, unatamalaki na kuishi kuwa Mungu. Glory be yours forevermore. You are eternal one. You are righteous God. You are holy. You are omnipotent. May you, Father Lord, bring your ability to this condition, to this situation that mighty God, our sister and brother is facing. May this say, Father Lord, may they see your ability in this condition that seems too hard and impossible before them. In the name of Jesus. You are so amazing, God. Thank you. Wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, pasua bahari, upasua bahari, haufananishwi. Oh, haufananishwi, fananishi Bwana, unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi. Unatenda mambo wanadamu, unatoa faraja wanadamu, unaponya magonjwa wanadamu, wabadilisha hali.
Kwenda kumletea mbele zake, iwe ni ugonjwa ama ni jambo gumu kiasi gani, unaweza kuja, maana tumejua Mungu wetu ana uwezo wa kila kitu. Yeye anaweza mambo yote. Just come over. Njoo mahali hapo ulete hilo jambo, tuamini Mungu pamoja. Atakuwezea, atakushindia, atatengeneza kila hali. Mimi siwezi, mimi sina uwezo. My power is limited, my ability is limited, but he is omnipotent. God is able to do everything. Rekatarabo senderebo.